Nawasalimu mara tena katika jina la Yesu. Nimerudi hapa tena mahali ambapo tunasikia na tunapata mahubiri yetu. Ninataka kuleta neno la Bwana ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na neno hili nina imani ni neno la wakati huu. Ujumbe wangu nataka kuzungumza the power of a thankful heart. The power of a thankful heart. Ya kwamba kuna nguvu katika moyo ambao umejaa shukrani. Mwimbaji akaimba wimbo akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na mwimbaji akajua kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Yeye hajaiba ya kwamba shukuru Mungu kwa sababu alinibariki na pesa nyingi, akanipea mavazi mazuri, akanipea hii na ile ingine, lakini yeye akaimba wimbo akasema ushukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Ni kwa sababu Mungu kuwa mwema tu. Sijui kama umewahi kuwa na nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema tu. Ni kwa sababu ya wema wa Mungu katika maisha yako, na kwa sababu fadhili zake zinadumu milele na milele. Maneno ambayo yako na nguvu sana. Sikia naye vile Daudi anasema katika Zaburi 105. Maandiko inasema ya kwamba ukianzia mwanzo, haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Naye Daudi anatuambia ya kwamba mshukuruni Mungu na uliitie jina la Bwana. Yaani ya kwamba utaliitia jina la Bwana si kwa sababu ya vitu zenye unataka, lakini unaliitia jina la Bwana ukimshukuru. Na zaidi ya kumshukuru, julisha watu matendo ya Bwana. Wapendwa, wakati huu ni wakati wa kuliitia jina la Bwana na ni wakati wa kumshukuru na kujulisha watu matendo ya Bwana. Si wakati wa kukaa adui ya kudanganya ya kwamba kwa sababu kanisa zimefungwa ni kuwezwa tumewezwa. Saa hii ni wakati wa kujulisha watu matendo ya Bwana. Julisha watu vile Mungu huwa anatenda na huwa anafanya. Na Daudi akiandika Zaburi hii anatuonyesha ya kwamba tunafaa kujulisha watu matendo ya Mungu. Ni matendo mangapi imefanyika katika maisha yako? Umewahi julisha watu wawili watatu matendo ya Bwana? Ukiangalia wapendwa, kuna mambo Mungu huwa ametufanyia na huwa tunaona ni kama ni kawaida. Wapendwa, wakati tumekuwa tukihudhuria ibada vizuri kawaida, huenda tulikuwa tunaona ni kawaida tu kukutana Jumapili na hii ingine. Saa hii ni wakati wa kujulisha watu na kuambia ya kwamba tunashukuru Baba wa mbinguni kwa sababu alikuwa ametupea nafasi na wakati wa kuhudhuria ibada. Nikiangalia miaka niliyo nayo na uangalie miaka yako, angalia ni Jumapili ngapi umehudhuria katika ibada. Saa hii ni wakati wa kushukuru. Saa hii wa Kristo si wakati wa kuonyesha shetani kama tumewezwa. Ni wakati wa kuonyesha shetani tunashukuru Baba ambaye alitupa kibali na akatupa neema, tumekuwa tukihudhuria ibada. Na wakati moyo wako umejaa shukurani, hapo ndipo shetani huwa anawezo na ana shida. Matendo ya Bwana ni mengi ambayo ametufanyia na ametutendea. Saa hii ni wakati kanisa wa kuambia Bwana ni asanti, ni kwa sababu ya Jumapili zile ambazo tumehudhuria. Saa hii ni wakati wa kuambia Bwana ni asanti na kujulisha watu tunaambia Mungu ni asanti. Kwa maana kuna wakati tulienda revivals bila kukua na kuzuiliwa. Kuna wakati tulifanya crusade. Kuna wakati tulikuwa na door to door, open airs, watumishi wa Mungu. Kuna wakati tumekuwa na watu kanisani tukawahubiria. Saa hii ni wakati wa kujulisha watu matendo ya Bwana. Saa hii ni wakati wa kuambia watu ya kwamba Mungu yeye mwenyewe huwa anatenda mambo mema na mambo makubwa. Ninapozungumza ya kwamba kuna nguvu katika kumshukuru Mungu, ukiangalia neno ambalo limeandikika katika kitabu cha First Thessalonians chapter 5 and verses 18, utapata maandiko inatuambia shukuru kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Wapendwa, shukurani inafaa tushukuru Bwana kwa kila jambo. Shika hili jina jambo, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Baba wetu. Shukurani wapendwa, huwa mtu ashukuru wakati mambo ni mazuri. Ni jambo ambalo liko na uzito kiasi, kwa sababu mara mingi Wakristo na watu wa Mungu na wale ambao unanisikia, tunajua ya kwamba shukurani, yule ambaye anafaa kuwa na shukurani ni yule mwenye alitendewa na ni yule mwenye ako na testimony ya kutoa mbele za watu. Hapana. Shukurani, maandiko inatuambia tushukuru Bwana kwa kila jambo. Mapenzi ya Baba, the will of God, ni wakati mtu amejaa shukurani katika moyo wake. Wapendwa, umewahi shukuru Mungu ni kwa sababu ya afya ulio nayo. Umewahi shukuru Mungu ni kwa ajili ya watoto ulio na wao, ni kwa sababu ya kuwa na jamii ambayo unaitanishwa nayo. Wapendwa, ni wakati wa kuambia Bwana ni asante. Saa hii ambapo tunaona kana kwamba taifa tumekaa vile tumekaa, haliendi vizuri, kuna wasiwasi, ni kwa sababu ya janga ambalo limetokea. Saa hii ndiyo kunahitajika Wakristo ambao watapiga magoti na walitie jina la Bwana na waambie Bwana ni asante, ni kwa sababu ya hali kama hii. Sio wakati wa kunungunika, sio wakati wa kuanza kulaumiana. Wakristo tusiingiwe na roho ya kuanza kulaumiana. Tunalaumu taifa fulani, tunasema taifa fulani wamefanya, ndio wamesababisha. Saa hii ndio Wakristo wanalaumiana, wanalaumu serikali, ingefanya hivi hakungekuwa hivi. Hapana, sio wakati wa kutoa lawama kwa mtu yeyote. Ni wakati wa kuambia Bwana ni asante, ni kwa sababu ya hali kama hii. Neno la Bwana likisema tushukuru Mungu kwa jambo lolote. Yesu alijua kuna wakati mwingine kutakuwa na mambo ambayo hayatakuwa yanapendeza na yanafurahisha. Angalia katika Waefeso 5 aya yake ya 20. Maandiko inatuambia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Shika neno mambo yote, kwa mambo yote, kumaanisha hata mazuri iko kwa yote, mabaya iko ndani ya yote. Kumaanisha shukurani, Mungu anataka tumshukuru kila wakati. Na wakati Mungu aliweka neno hili katika moyo wangu, nikaambia Bwana, hali inaweza onekana ni kama haipendezi, ni kama haifurahishi, ni kama inafinyilia, ni kama ina machozi, ni kama tunaomboleza, lakini Baba ninakushukuru ni kwa sababu ya wakati kama huu. Kwa sababu nikikumbuka kuna wakati tulikuwa na uhuru wa kutembea kila mahali. Kuna wakati tulikuwa na uhuru wa kuhudhuria ibada. Kuna wakati tulikuwa na uhuru wa kufanya mambo yote. Wapendwa, wakati ule tuliambia Bwana ni asanti, ama tulichukua mambo kama ni kawaida? Nimekuja kukutia moyo siku ya leo, msikilizaji wangu, na kukuambia ya kwamba kuna nguvu katika moyo ambao umejaa shukurani. Haikuwagi ni rahisi, lakini ndiyo mapenzi ya Bwana yatimie katika maisha yetu. Tunataka mapenzi ya Bwana itimie ambayo imeandikika katika neno katika maisha yetu. Itatimiaje kama mioyo yetu itakuwa na kunungunika na maswali mengi? Mungu hajibu maswali, anajibu maombi. Anataka tuwe watu wa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Jambo hili limetufundisha ya kwamba tunafaa kushukuru Mungu. Ukiamuka upate uko na uhuru wa kufanya mambo. Ukiamuka upate Jumapili ninaweza ingia kanisani vizuri salama. Ni jambo linatufundisha kushukuru Mungu wakati wote. Jambo ambalo nataka kuliongea lingine ni ya kwamba thanksgiving has great power to bring joy and break the power of the enemy. Hallelujah. Ya kwamba shukurani iko na nguvu nyingi Ya kuleta furaha na kuvunja nguvu zote za adui. Wapendwa, wakati moyo wako uko na shukurani, thanksgiving inaleta furaha katika moyo wako. Unataka furaha ambayo adui aliiba katika moyo wako irejee, anza kushukuru Mungu. Hata kama familia yako mambo haiendi vizuri, ambia Bwana ni asanti. Hata kama wapendwa utakosa chakula ya kukula, ambia Baba ni asanti, niko na sufuria, chakula ikipatikana ninaweza pika. Hata kama mume anakusumbua, shukuru Mungu, kuna yule hana. Hata kama watoto wamekuwa kisirani hawakusikii, shukuru Mungu, uko na watoto. Kuna mtu analia hana watoto. Hata kama kazi faida haiko vizuri, wacha kulaumu vile kulivyo. Ambia Bwana ni asanti, niko na kazi. Hali ikirejea, kazi itaenda vizuri na faida nitapata. Wakati ulikuwa unapata faida vizuri, wakati ulikuwa na amani, ulikuwa na furaha katika maisha, uliambia Bwana ni asanti. Na kama huwa unaavoid kuambia Bwana ni asanti wakati mambo ni mabaya, hata saa hii mambo ni mazuri, hata saa hii mambo ni mabaya, ninataka kukuchallenge, piga goti uambie Bwana ni asanti. Jehova anatazamia na anaangalia Wakristo ambao mioyo yao imejaa shukurani, lakini si kunung'unika. Jambo lingine ni ya kwamba wakati whenever you give thanks to God, despite the most difficult circumstances, the enemy lose a big battle in your life. Very powerful. Wakati wapendwa, unashukuru Mungu kwa moyo wako, shukurani ambayo inatoka kilindini cha moyo wako, si ya mdomo. Inatuambia ya kwamba na uko katika hali ambayo haipendezi, lakini unaambia Bwana ni asante. Adui kile anafanya, shukurani ile inafanya vita ambavyo adui ameinua katika maisha yako zinaweza. Njia moja ya kushinda shetani na vita zile ameinua hata katika taifa letu, wasikilizaji wenzangu, ni kuwa na moyo wa shukurani. Tusikubali kuonyesha adui ni kama ameweza. Tumuonyeshe ya kwamba sisi ni Wakristo ambao tumejaa shukurani. Sisi ni watumishi ambao tumejaa shukurani katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Wakati unakuwa mtu wa shukurani, shika jambo lingine. Wakati shukurani imejaa katika moyo wako, katikati ya ugumu kama huu tunapitia, wengine wako na ugumu wa ndoa, wengine wako na ugumu wa magonjwa, wengine wako na ugumu wa hali nyingi ambazo zimewasukuma. Unaleta furaha katika moyo wa Mungu. Wapendwa, wewe kuleta furaha katika moyo wa Mungu ni mtu ambaye amejaa shukurani. Wapendwa, Mungu hapendi mtu amejaa manunguniko. Saa hii taifa tumeinua manunguniko, tumeinua maswali, watu ni kuongea, lakini Baba anataka tumshukuru. Hajatoka katika kiti chake cha enzi, bado ako mahala pale anatutazamia na anaangalia wakati huu Wakristo ambao wamejaa na shukurani, hata kama hali haiko salama na hali haipendezi. Jambo lingine ni ya kwamba shetani huwa anashindwa vita vyake. Kushinda shetani vita ambavyo anainua katika maisha yetu ni moyo ambao umejaa shukurani. Je, moyo wako uko na shukurani? Unashukuru Mungu ni kwa sababu ya ile hali unapitia? Unashukuru Mungu ni kwa sababu ya maisha yako? Ni kwa sababu ya taifa la Kenya? Shukurani ni kitu cha maana. Na ninapomalizia, thankfulness is a key to your life. Ya kwamba wapendwa, shukurani ni ufunguo wa maisha yako. Ukitaka ufunguo wa ndoa yako, kuwa mtu ambaye umejaa shukurani.
Ukitaka Baba kupokeze ufunguo wa hali ambayo unaipitia, akutoe katika magonjwa ambayo unayapitia, atuondoe katika janga ambalo limetukumba kama Wanakenya. Vifunguo vinapokeeshwa watu ambao wamejaa shukurani, lakini si watu ambao wamejaa manunguniko. Ninaombea wasikilizaji wangu katika jina la Yesu. Bwana achilie neema ya shukurani wakati kama huu. Ninasikia moyo wangu kushukuru Mungu, kwa maana anatuambia tushukuru kwa kila jambo. Hata saa hii Bwana tumesukumwa, janga limeinuka, kuna machozi, kuna vifo vinaendelea, kuna watu wanahuzunika. Jehova, tunakushukuru kwa maana wewe ndiye ulituambia tushukuru kwa kila jambo, na ndiyo Baba tupokeze ufunguo wa kufungua baraka zetu, wa kufungua maisha yetu, wa kufungua magonjwa ambayo yametusukuma katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nimetaka kukuambia ya kwamba wacha moyo wako ujawe shukurani, wacheni taifa tujae shukurani, watumishi wa Mungu tujae shukurani katika jina la Yesu. Na tukifanya hivyo, Baba wetu ataweza kutubariki. Ninaomba Mungu wa amani akubariki na akutende mema katika jina la Yesu. Tukutane mara nyingine. Shalom, shalom.